Kabisa special kwa ajili yako pia, na nikupongeze sana kwa kusikiliza EFM popote ulipo katika siku njema ya leo. Karibu karibu sana. Leo ni Ijumaa, ni weekend, kwa hiyo tumeanza na nyimbo fulani hivi za kipekee, na mimi wewe msikilizaji wa ripoti ya leo basi umeenjoy. Karibu hapa tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Mimi naitwa Veronica Frank, niko nawe mpaka saa 2 kamili usiku. Tupo na mkasa wa mpendwa wetu anaitwa Emmanuel, mmoja kati ya mkasa mzuri na wa kipekee sana. Emmanuel anatueleza safari yake ya maisha. Kubwa zaidi, Emmanuel anatueleza yeye kutenda wema kwa mtu. Na matunda ya wema aliyoutenda ameyaona. Amepatiwa kazi, amepatiwa nyumba ya kuishi na mtoto wake sasa yuko naye sasa katika makazi haya mapya, na sasa yupo jijini Dar es Salaam. Amepata nafasi ya kutembea sehemu tofauti tofauti, na sasa rasmi anaanza kazi. Anaelezwa kwa habari ya kufanya kazi kwa bidii na kuendelea na wema wake na kuwa mtu mwaminifu, na ndio mafanikio ya hiyo kazi. Karibu sana katika siku njema ya leo. Ni kazi gani hiyo ambayo ndugu yetu Emmanuel anaenda kufanya? Maana anaelezwa kwamba atasafiri, nini hiki ambacho anaenda kufanya? Karibu sana msikilizaji, tusikie mengi zaidi. Ndio, huu ni mwezi Oktoba. Huu ni mwezi Oktoba na leo ni tarehe 25 Oktoba 2024. Iko Novemba mbele yetu kabisa hapa tunaitazama. Halafu tunakuwa tunakamilisha na Desemba. Miezi mitatu hii ya kukamilisha mwaka, umepanga kufanya nini rafiki yangu? Najua mambo ni mengi. Labda umepanga utaenda vacation na familia, umepanga hivi, vyovyote ambavyo umepanga, lakini kipekee kabisa nikwambie, katika kumaliza mwaka tunahitaji mtonyo, tunahitaji pesa, si ndio? Tunataka tutembelee ndugu jamaa na marafiki, tunatamani tuenjoy, tunatamani tuwe na mapumziko mazuri sana. Sasa mapumziko mazuri pia yanahitaji mshiko. Sasa mimi niko na good news kutoka Mama Nitoke Vipi. Mama Nitoke Vipi ameanza kutoa hela kwa watu wenye vigezo maalum, na hivi vigezo niko hapa kukueleza kwa sababu huenda na wewe ukawa ni mmojawapo. Ndio. Unachotakiwa kufanya basi uwe tu na mtandao wote wa simu. Sijui ni mtandao gani unaotumia, basi huo mtandao wako ukiwa nao basi umetimiza kigezo mojawapo. Lakini pia hakikisha una shilingi 1000 kwenye simu yako, maana utaweka shilingi 1000 kwenye simu yako na utaiweka 1000 kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111, na utaweka kumbukumbu namba hapo, namba 999 au neno EFM. Ukishaweka shilingi 1000 yako unakuwa umejiwekea nafasi ya kushinda na Mama Nitoke Vipi. Kumbuka tu Mama Nitoke Vipi ameanza kutoa hela na anatoa hela kila siku. Kama umeshashiriki basi usikae mbali na simu yako, wakati wote unaweza ukapata ujumbe kutoka Mama Nitoke Vipi. Kumbuka tu vigezo na masharti vinazingatiwa. Ndio, ndugu yetu anaitwa Emmanuel akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Emmanuel anasema ni kwa mara yangu ya kwanza naenda kuripoti sasa kazini, na nilipofika kazini nilipokelewa na yule kaka ambaye alipata nafasi kunitembeza kwenye ile ofisi, ndiye aliyenipokea akiniambia karibu, nami nikakaribia na akanionyesha ofisi yangu, mahali ambako mimi nitakuwa niko hapa. Kwenye ofisi kulikuwa na laptop na kuna kiti, ndio, lakini ndio hivyo, kuna meza ambayo ina draw ni kaki ofisi fulani hivi smart. Sasa mimi kama nilivyokueleza sina hata taaluma yote ya kompyuta, sina. Sina na siwezi kuzuka kwamba najua, sina. Lakini huyu mzee kuna namna aliniambia usitake sana watu wakujue. Yaani kwenye maisha yako usitake watu wakujue. Watu wakujue ambao wana sababu ya kukujua. Na wewe mwenyewe ujue kwamba hawa watu wana sababu ya kunijua. Lakini wengine kwa nini wakujue ili iwaje? Ni mahali unaenda kufanya kazi, lakini lazima ujue wewe ni wewe, umeenda kivyako na wao wameenda kivyao. Kwa hiyo wewe unaenda kufanya kazi yako na wengine wana kazi zao. Kuepuka sana magenge, yani kwamba tumekuja kazini ndo sisi ndo maswaiba, nikajikuta na maswaiba na washikaji, nihakikishe naenda kufanya kile kilichonipeleka. Ndio haya anatueleza, anaitwa Emmanuel.
TikTok, capital E.
Jipusti leo na Airtel Money.
Leo mambo ya fine. Jiposti leo na Mr. Money. Jiposti leo unoge nyumbani. Ni Mr. Money wa Airtel Money. Sana kuposti ni pesa hapo kiganjani kwa Airtel Money. Oh, na Airtel Money.
Jiboost na Airtel Money upate super bonus ya hadi shilingi 20,000 ikiwa umetumia Airtel kununua muda wa maongezi ya ubando, kutuma pesa Airtel kwenda Airtel, ukinunua umeme wa luku au sola, ukifanya malipo ya kingamuzi au serikali. Unavyoendelea kutumia Airtel Money ndivyo unavyoendelea kujiboost. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli au tumia my Airtel app leo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka.
Haleluya! Mimi ni Mama Nitoke Vipi, niko na wewe mpaka Disemba. Nipe sikio lako nikupe huruma.
Unatokaje? Mama Nitoke Vipi na habari ya Oktoba, Novemba hadi Disemba. Mambo ni buruda. Unatoka vipi? Shiriki sasa Nitoke Vipi kwa mitandao yote ya simu. Namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba 999 au neno EFM. Shiriki kila kipindi kuelekea Disemba. Nitoke Vipi?
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ripoti ya leo sehemu ya pili inaletwa kwako na Airtel.
Mume wangu, umekumbuka kumtumia fundi pesa?
Naituma sasa hivi.
Na usisahau kununua umeme. Na inabidi tulipie maji pia.
Sawa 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 mke wangu.
Na inabidi niende sokoni. Nitumie na mimi basi niwanunulie watoto vitafuno vya shule.
Nipe nusu dakika tu na kutumia sasa hivi mke wangu.
Hebu ngoja. Miamala yote hiyo, una pesa ya kutosha kufanya miamala yote hii pamoja na makato yake pia?
Mpenzi, umesahau kwamba Mr. Money na Diamond Platnumz wananipa shilingi 20,000 ya kujibusti. Yaani makato sio issue tena.
Jiboost na Airtel Money upate super bonus ya hadi shilingi 20,000 ikiwa umetumia Airtel kununua muda wa maongezi ya ubando, kutuma pesa Airtel kwenda Airtel, ukinunua umeme wa luku au sola, ukifanya malipo ya kingamuzi au serikali. Unavyoendelea kutumia Airtel Money ndivyo unavyoendelea kujiboost. Piga nyota 150 alama ya reli au tumia my Airtel app leo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka.
EFM. Muziki unaongea.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanatueleza haya mengi, nami Veronica hapa na kuwa nikiwasilisha kwako. Ndio Emmanuel anasema bado hapa sijapata picha, lakini najua nitajua nini ambacho mimi napaswa kufanya. Basi nilikaa hapo ofisini, ndio, na huyo mwenyeji wangu ambaye sasa ananipa mwongozo aliniambia relax, tutatoka muda sio mrefu na utaenda kuona mahali ambako shughuli zako zaidi utakuwa ukifanya, na hapo ndiko tutakuwa tukianzia safari. Nikamwambia sawa. Nilikaa hapo kweli. Baadaye alikuja akiwa yuko standby akiniambia tuko tayari, tunaweza tukaondoka, kwa tunatoka eneo hili. Tukiwa kwenye gari, mimi sitaki kuuliza maswali sana kwa sababu sitaki kuonekana kama sijui. Kwa hiyo yani mimi nimenyamaza na ujinga wangu. Maana kadri unavyoendelea kuuliza maswali, kadri unavyoendelea kutaka kujua vitu, ndo mtu anaweza akakujua kwamba yani kumbe huyu ni box tupu, hajui chochote hapa alipo. Na kiukweli mimi sijui. Hata ukiniona kwenye ile laptop ile, nilikuwa niko najifanya kama nashikashika hivi ile mouse naishikashika, lakini hakuna chochote kinachoendelea pale. Basi tulifika sehemu. Emmanuel anasema nilikaja nikagundua kuna magari mengi, yani kama magari ya kusafirisha mizigo, na nilikuta vijana vijana wengi mahali hapo. Sikuuliza pia, nilinyamaza kimya. Kaingia akaniambia shuka, nikashuka na moja kwa moja mimi nikawa tunamfuata yeye. Nimfuata tukaingia kwenye ofisi iko pale kwenye hayo magari. Akanitambulisha kwa huyo mtu, akasema anaitwa Emmanuel.
Ndo huyu ambaye mtakuwa naye na safari. Huyu mshikaji akasema poa poa, kila kitu kiko tayari bosi. Kwa hiyo ni tulikuwa tunamgoja yeye tu tuanze safari. Basi akaniambia, Emmanuel, basi mimi nikutakia safari njema. Nikamwambia asante, nashukuru sana, asante sana. Basi unajua na mimi yani najifanya kama najua, na ndio hivyo, nani kama naogopa kuhoji sana. Mimi nishakabidhiwa hapa na mimi nikatulia hapa. Kweli muda ukafika, bwana twende twende, na mimi nikawa niko na kibegi changu, kwa sababu niliambiwa kwamba kunaweza kuwa na safari, kwa nilikuwa niko na kibegi changu tu kidogo kidogo, na tulianza safari. Sasa ni nini hiki ambacho tunapeleka? Mimi kwa ile siku nilikuta tayari mzigo ulishawekwa, na hii ilikuwa ni simenti. Kwa hiyo tunasafirisha simenti, tunaisafirisha simenti, tunaitoa, inasafirishwa inaenda nje ya nchi. Sitapenda kufafanua sana kiundani zaidi kuhusu haya mambo ya biashara, lakini tulisafirisha, na mimi nikawa niko tunapiga story nyingine na mshikaji huyu. Tulifikisha mzigo mpaka mahali panapotakiwa. Tumefika pale, huyu mshikaji akaniambia, vipi tufanye kitu, kila mmoja atulize nafsi. Nikamwambia sijakuelewa. Mimi naambia una experience na hizi kazi bwana. Tufanye kitu. Nikamwambia kitu gani? Kwa sababu unajua mimi sijapewa mwongozo zaidi. Yani ni kwamba mzee aliniambia nenda fikisha, na alinitolea mfano kama mahindi au mchele. Unaona, lakini mimi wakati hivyo mizigo inahesabiwa sikuwepo. Kwa hiyo mimi nilifika tayari kila kitu kimekuwa kimeandaliwa, mimi ina maana nilianza nao safari. Mimi nikamwambia unajua sielewi unamaanisha nini? Akasema acha kuzuga bwana. Yaani hapa wewe uelewi mimi kitu gani namaanisha bwana. Tunajichenga, tuna mizigo hapo mbele. Kama vipi tunashukua alafu tunaishi. Sinajua tunapambana na familia zetu. Nikamwambia unajua sikuelewi. Na ni kweli mimi sielewi. Yaani yeye haelewi kama mimi sielewi. Yaani mimi sielewi. Anamaanisha nini? Akaniambia okay, poa poa. Kama hutaki basi haina shida. Haina shida. Sasa kuna huyo mwenzie mmoja inaonekana ndo kama alikuwa ameseti mazingira, yani ameweka mazingira mazuri. Akasema nini bwana, mnafanyaje, mnawezaje kuacha? Unajua ni milioni 3 hiyo. Milioni 3 mnaiacha. Unajua na mimi nika milioni 3. Ongea na mwenzio bwana, sisi wote vijana tupo kwa ajili ya kupambana. Hizi kazi za watu hizi kazi za matajiri hizi. Mwisho wa siku sisi tunabaki hivi hivi. Kama mtu unapata nafasi ukapiga hela yako bila kumuumiza mtu, kwani sisi tunafanya kosa gani? Tumeiba mzigo wake? Basi mimi nikawa tu nimetulia. Yule mshikaji akaniambia, vipi sasa? Nikamwambia hivi, unajua yani unachoniambia mimi sikuelewi, na ndio maana unaona mimi nimebaki kimya, yani sielewi unamaanisha nini. Mimi naomba tafadhali, tumeshakamilisha ile kilichotuleta, naomba tugeuze tuendelee na safari yetu. Akaniambia acha zako bwana, yani akaendelea kunikazania niache zangu. Sasa nikaja nikagundua hawa watu wanafanyaga issue zingine za tofauti. Yani kwa mfano wewe ni bosi, unasema hivi, mzigo wangu nataka mpeleke Morogoro. Unaona? Hao wanaochukua mzigo wanapeleka Morogoro. Wakishapeleka Morogoro, gari lile linavyotakiwa kurudi, labda inabidi kuwepo na mzigo ambao unarudi. Kwa mfano kama hakuna mzigo, hawa watu wao ndo wanafanya madeal sasa. Sasa wao ndo ile pesa inakuwa ya kwao. Sasa inakuwaje ya kwao? Ina maana mpaka muwe na makubaliano, mapatano. Ina maana mjiorganize, muwe na mapatano then mgawane. Yaani asiwepo mtu ambaye anachiti wenzie. Niligundua kitu kama hicho. Kwa sababu mimi nilimwambia huyu mtu, wewe unavyoona ni sawa, basi haina shida. Akasema mambo si ndo hayo bana, mambo si ndo hayo. Basi kweli walipakia mizigo. Lakini kauli ambayo inaenda kusema kule, hakuna mzigo wote ambao tulipakiza, kwa sababu kuna sehemu nenda tulishusha na ile hela mimi wakanigaia, na ni kweli nikapokea ile hela. Nimepokea hiyo hela, mimi nilimtafuta mzee. Nilipofika tu nikamtafuta mzee.
Nilipomtafuta mzee nikamwambia tuzungumze. Nilimwambia mzee, yani unajua umenifanyia surprise kwenye hii safari, sikujua ni kitu gani, lakini nimeenda nikamueleza mwanzo wa safari mpaka tulipoenda, tukashusha mzigo, mahali tulipotoka tukakutana na watu wengine, tukachukua mzigo mahali tuliposhusha, na mimi nikapata kiasi, nikamuonyesha mzee. Sasa mimi nilipata shilingi ngapi kwenye hiyo milioni 3? Emmanuel anasema mimi nilipata shilingi 900,000. Kwa hiyo 900,000 nilipewa. Nikamkabidhi mzee, nikamwambia na hii pesa ndio yalikuwa magawanyo yetu. Akaniambia unaona Emmanuel, unaona jinsi ambavyo watu wananipiga, unaona? Na ajabu nikwambie, hii ni kazi ambayo tunaijenga kwa manufaa ya sisi wote wawili. Huyu mtu hawazi kama kuna siku kwa hiki anachokifanya, kuna siku mimi nitafilisika na yeye atakosa sehemu ya kufanya kazi. Hajui. Yeye anaona kama atajijua mwenyewe. Lakini hii ni kitu ambayo mimi inanipa hasara, lakini yeye hajali hilo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo. Ndio. Dakika nazo zinazidi kusonga mbele msikilizaji, nami niwashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania, na nikwambie maisha ni mseleleko pale unapotumia mtandao wa super wa Airtel Tanzania. Tunaye mshikaji wetu wa karibu sana mwenye wadhifa wake, namzungumzia Mr. Money, ambaye anakuambia jibusti, na ukisha jibusti basi unapata super bonus hadi shilingi 20,000, na hii unaipata kadri unavyofanya miamala yako. Yaani ni full kujibusti pale unapotumia Airtel Money. Kila muamala wako unaofanya ni wa thamani na Mr. Money atakurudishia zaidi na zaidi. Miamala hii ni pamoja na bando, kutuma pesa Airtel kwa Airtel, ndio kununua luku, kulipa pay TV au sola na kufanya malipo ya serikali. Uweze ukapata ofa kama hii popote pale zaidi ya Airtel Money. Ndio, hizi ni bonus za uhakika. Anza kufanya miamala sasa hivi na unufaike na super bonus kutoka kwa Mr. Money. Jibusti na super bonus ukiwa na Airtel Money. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka. Ndio msikilizaji, basi nami nitarejea hivi punde na tutaendelea mbele zaidi kukisikia hiki ambacho ndugu yetu anaitwa Emmanuel anashia pamoja nasi. Na mimi nilikueleza tuko na mikasa mifupi mifupi lakini yenye kujenga, yenye kutukumbusha mambo kuhusu maisha. Asante kwa kunisikiliza.
TikTok Capital E.
Ripoti ya leo sehemu ya pili imeletwa kwako na Airtel.
Ndugu yetu anaitwa Emmanuel akishia pamoja nasi mengi katika safari yake ya maisha aliyoyapitia. Emmanuel anasema mimi baada ya kuzungumza na mzee kumweleza ukweli wa kile kilichotokea, aliniambia moyo wangu una imani kubwa sana na wewe. Alinieleza kuhusu kukutana na watu ambao walimwahidi kufanya kazi kwa uaminifu, lakini alikuja kugundua hajui, hakuwa anajua mwanzo mwema wao. Yani ni mtu alikutana naye akamwahidi 1 2 3, lakini hakumjua. Lakini akinieleza mimi nimekujua wewe. Unaweza ukaona jihisi labda sikujui zaidi, lakini kwa kile ulichonifanyia mimi nakuona wewe ni mtu mwenye moyo wa Mungu ndani yako, basi na ukafanye kwa haki. Ndivyo alivyoniambia, na akaniambia naibebe kazi kama ya kwako. Hii ndio itakupa maisha mazuri wewe na mtoto wako. Hii ndio itakuwezesha utajenga nyumba yako nzuri ya ndoto yako. Hii ndio itakayokuwezesha kununua magari mazuri. Hii ndio itakayokuwezesha wewe. Haya yote aliniambia, na mimi nikamwambia mzee nitayafanya hayo yote kwa bidii zaidi. Na kweli nashukuru kwa sababu ile pesa nilimkabidhi na yeye akaipokea, na akasema timu yangu nyingine ambayo nitaipa kazi itashughulika na hao na kila kitu kitakuwa sawa na utakuwa salama kwa kazi ambayo unaifanya. Usihofie chochote. Chochote niambie mimi, chochote niambie mimi. Kama nitakuwa nimebanwa na mazingira, Nina mtu nitakwambia chochote utamueleza. Wewe ndo jicho langu. Wewe ndo, yani wewe ndo jicho langu. Kuna ushauri wowote unaweza ukanishauri, niambie, nitausikiliza, nitaufanyia kazi. Basi mimi nimeanza rasmi kazi na sasa na safari sana. Nikwambie kitu, nilipoenda kufanya pale kazi, kuna namna ambayo iliwekwa kama na mimi nimekuja kufanya kazi. Huyu ambaye yeye aliyenipeleka na kunizungusha kule kwenye ile ofisi kule, yeye ndo anajua labda vile vitatu kuhusu mimi, lakini wengine wanajua ni mshikaji kaletwa na yeye ni mpambanaji, anatafuta chochote. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna ya kunielezea, tufanye hiki, tufanye hiki, tukifanya hiki tutapata hivi, katika utafutaji. Kwa hiyo mimi nilijifanya kama wao, yani kujua mbinu, kujua hii mambo yanafanyikaje, ni kiasi gani cha pesa kinaweza kikapotea kwa safari ambazo tunazo, ni kiasi gani cha hela kinaweza kikapotea. Haya yote pia nilizidi kuyagundua, na mimi nilizidi kumpa ripoti huyu mzee. Kwa hiyo kazi yangu mimi ndio kwa nafanya chochote, unaweza ukaniita mimi mbea, chochote unaweza ukasema mwanaume sina kifua, chochote unaweza ukaniita vile ambavyo unaweza ukaniita vyovyote unaweza ukaniita, lakini mimi nilienda kufanya kweli kazi ya mzee, na niliifanya kweli, na niliifanya kweli kweli, tena niliifanya kwa uadilifu, kwa kusimamia kweli kweli. Yani jicho langu mimi linapepesa huku na huku, kwa sababu alichonifanyia mzee ni kitu cha thamani sana. Mwisho wa siku nilivyomueleza mzee namna ambavyo watu wana mipenyo, namna watu wanavyochukua pesa, namna ambavyo kuna kiasi cha pesa kingi kinapotea, aliniambia unashauri tufanye nini sasa? Tufanye nini? Lakini mimi nikamwambia mzee, kufuatilia hivi vitu man to man, yani kwa man to man tunafuatilia, inaweza ikawa ni kitu ambacho kinaweza kikawa sio rahisi, kwa sababu mbinu ni nyingi, wana mbinu nyingi, lakini kama kwa namna hii tunaweza tukaona mbinu nyingine inaweza ikasaidia ikawa ni nzuri zaidi. Akasema sawa, endelea kufanya kazi. Sasa huyu mzee hana mradi mmoja. Kwa hiyo kwenye ile ofisi yake kule alikonipeleka kule ndiko ambako kuna vitu vingine pia anafanya. Si unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hii ni moja kati ya shughuli zake. Kwa hiyo akaniweka mimi hapa nije nifanye kazi. Nikwambie, nimefanya kazi kwa uaminifu sana. Nimeshawishika sana. Nikwambie nimeshawishika sana. Na sio kwamba huyu mzee mimi alikuwa akinipa hela. Yaani kwamba alikuwa akinipa hela kwenye hii kazi nyingine ambayo ninaifanya sasa ya kuchunguza, ndio nafanya kazi hii na hii na hii, kuhakikisha imebeba mizigo mingapi, sasa hivi tunapeleka mzigo gani, tunaenda kushusha wapi, kuna nini kinachofanyika, kuna nini kinachofanyika, kwa sababu ilifika kipindi timu nzima iliondolewa. Yaani timu nzima iliondolewa, ikaletwa timu nyingine. Lakini hivi ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuvizuia, kwa sababu watu wengi tunafanya kazi kwenye kampuni za watu, kwenye mashirika, kwenye taasisi za watu. Sio watu wote sisi ni waaminifu. Wako watu wengine akipata chance, mpenyo wowote, yeye ni kupiga, yeye ni kupiga. Utakapofilisika, utakapofunga ofisi ni juu yako wewe, yeye hajali chochote, yeye ameshamaliza. Na vitu kama hivyo. Lakini nilifanya kazi. Emmanuel anasema, nakumbuka siku moja kuna mshikaji mmoja aliniambia, akaniambia unajitahidi kufanya kazi kwa uaminifu. Kwenye hii dunia hii tunayoishi hatuishi hivyo ndugu yangu. Yaani unamuona bosi wako, unamuona tajiri yako. Huyo tajiri yako anakuweka hapa wewe kwa ajili ya kufanya kazi yake. Yaani wewe ni kwa ajili ya kufanya kazi yake tu. Siku itakapofika atakapokutumia anaona huna ubora tena, atakuweka pembeni. Akikuweka pembeni utatamani ile season ambayo uliipoteza, ambayo ungeweza kufanya vitu vikubwa. Ngoja nikwambie, na bahati haiji mara mbili. Kwa hii nafasi uliopo, kwa hiki kitengo ulichokuwa nacho, unaweza ukajenga, unaweza ukanunua magari, unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki ukitumia akili. Hayo mashauri nilishauriwa.
Na nikikwambia nilikuwa nalipwa mshahara na huyo mzee ambao kwangu mimi niliona ni mshahara mkubwa. Nilikuwa nikilipwa shilingi 900,000 za Kitanzania, 900,000 za Kitanzania ndio nilikuwa nikilipwa. Na niliridhika na mshahara wangu. Lakini kuna mazingira ambayo unakutana nayo, mtu anakuambia utakama hizi shughuli hazitegemei mshahara, rafiki yangu. Hiki kitengo ulichokuwa nacho utakuja kukikumbuka kwenye maisha yako yote. Tajiri ni tajiri tu. Hawezi akakuahidi kitu akakutimizia zaidi ya hiki ambacho unakifanya. Kwa hiyo opportunity ya kufanya vitu kuingiza pesa ilikuwa ni kubwa sana. Yaani mipenyo ya kupata hela nje ya ile inayolipwa ilikuwa ni kubwa sana. Lakini bado nilitunza ahadi yangu. Huyo mzee alikuja kuumwa, aliumwa akaenda nje kwa ajili ya matibabu. Nilikuwa nampa taarifa yule mkaka mwingine ambaye alikuwa ananitembeza kule, namwambia kuna 1 2 3, kuna 1 2 3 la kushughulikia. Ananiambia sawa, endelea kupiga kazi, endelea kupiga kazi. Mimi mtoto analipiwa ada. Ndio inawezekana nikafanya ninavyoweza kufanya, nikapata vitu vyangu, nikajenga nyumba yangu na vitu kama hivyo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alikonitoa kule kulikuwa ni mbali sana. Nilikataa roho ya tamaa. Yaani kuna mazingira kabisa naona yani hapa huu mchoro unaenda 1 2 3, yani dili tukipiga hapa mpaka tunafika Dar es Salaam hapa tunafika na hela ya kutosha, afu tuko wangapi? Nikiangalia hapa tuko wachache, tutagawana. Hiyo ni raundi moja hiyo tunaenda. Tukirudi vipi? Na mimi ni mtu ambaye ina maana niko na safari sana na safari sana. Ina maana ni mtu ambaye kama kwenye eneo la upigaji nikisema napiga, ina maana napiga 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 tena. Lakini nikikwambia niitwe mshamba, huna akili, unawaza maisha ndio yatakuwa hivi siku zote, uwazi kuna siku utafukuzwa kazi. Wenzako walikuwa kama wewe, walikuja hapa wakijifanya watakatifu, wakijifanya nini, walitupwa kama chuma cha kavu huko. Mwisho siku wakajutia nafasi zao. Ukiajiriwa usitegemee mshahara, fikiri plan B. Hizi ndizo plan B za kukutoa kimaisha, lakini ni upigaji wa kumtapeli bosi. Mimi nikisema hiyo sio sawa, hiyo haiko sawa, watu wanaogopa kunishirikisha, watu wanaogopa. Nilichukiwa na watu, nikawa na maadui wakubwa, kwa sababu kuna watu ndio wasababisha kule walifukuzwa kazi, walichonga mchongo kwa namna ambayo nilikuja kugundua. Nilitoa taarifa, watu wataki kuongea na mimi, vizuizi ni vingi. Lakini nikwambie, sijui hata hiyo roho nilitoa wapi ya ujasiri wa ajabu. Mimi Emmanuel napenda kusema kitu kimoja. Kwenye maisha yangu nimejifunza pakubwa sana. Mimi kitu kilichonitoa kimaisha nikapata hii nafasi ni wema. Yaani wema ambao ulikuwa ndani yangu na kuona kwamba sitakiwi kutumia kitu kisicho cha kwangu, na kuelewa na kuamua kumrudishia mtu huyu ambaye alikuwa ndio mwenye kitu chake, kwamba hiki kitu sio cha kwangu, kwa sababu amenipigia simu, amenieleza hiki kitu ni cha kwangu, na kiomba na kumrejeshea, japo katika hali ya kibinadamu ni ngumu sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mke wangu aliniambia hapana, hapana, rudisha hiyo pesa, sio ya kwako. Kwa hiyo kumbe muujiza wangu wa hatua zangu ulikuwa ni kukamilisha ule wema, mimi nitoke kimaisha. Mimi kazi nimefanya, ni kweli mshahara ulikuwa sio mkubwa kusema kwamba naweza nikajenga, naweza nikafanyaje. Lakini nikwambie, mimi Emmanuel ninayekwambia, nilifanya pale kazi kwa huyu mzee kwa miaka 4, ambayo niliweza kuziba mianya mingi sana ya upigaji. Mianya mingi nilizuia, mingi ambayo mzee aliona mabadiliko makubwa sana katika ofisi yake, makubwa sana. Mzee alikuwa akiniambia, wewe ni mtoto wangu. Katika maisha yangu nilikuwa natamani Mungu anipe uzao, nipate watoto wa tumboni mwangu, yani wa kiuno changu, ambao hawa watoto watakuja kufanya vile vitu ambavyo mimi navifanya, na watavifanya kama vya kwao, hawatafanya kama vya mtu baki. Wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu, maana unafanya vitu hivi kwa uchungu kama vya kwako. Umeweza kuzuia vitu vingi ambavyo hata vingine sikuwa sivijui, wewe umevijua na umevizuia. Akiniambia Asante, asante sana. Mzee aliniambia hiki kwangu umefanya, umeonyesha uaminifu mkubwa. Katika vijana wengi ambao nimefanya nao kazi, vijana wenye moyo kama wewe ni wachache sana. Watu wengi wanatamani vitu vikubwa. Anapopata kazi anatamani apate mipenyo ya nje ya mshahara wake, ishu za upigaji, ishu za rushwa, za wizi. Anataka anunue gari zuri, anataka ajenge nyumba nzuri, anataka aspendi maisha ya starehe. Kwa hiyo atafanya chochote kuhakikisha hivi vitu vinaenda. Kwa hiyo ni upigaji asubuhi, mchana, jioni, mpaka ofisi mnasema mbona tunaona sasa mambo yanakuwa magumu, lakini kumbe hizo ni pesa zinaenda kwenye mikono ya watu. Nilimshukuru mzee, nikasema asante. Mzee alininunulia gari. Acha hii gari ya kampuni, gari ya jina langu mimi. Mzee aliniambia nataka nikupe kiwanja, nataka sasa ujenge, nataka sasa upandishwe kiwango cha mshahara wako. Mimi Emmanuel, baada ya kumthibitishia mzee na kuruka hivyo viunzi vyote nilivyokuambia, nilinunuliwa gari hilo, nilipewa kiwanja kikubwa, niliongezewa mshahara. Mimi nikawa mmoja ya watu wakubwa, yani mmoja ya watu wakubwa. Yani ukifika pale ofisini, katika watu ambao lazima uwajue ni mimi pia ni mmoja wapo. Nikikwambia sijasoma utanielewa? Nikikwambia ninaanza kusoma vikozikozi hivi hapa na pale vya kompyuta na utanielewa? Ukinikuta nimevaa suti, nimependeza, utanielewa? Wasema mbona huyu bosi ni mtu unaonekana na yani na elimu yangu. Na hivi sasa nimejifunza vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi, na mimi nimekuwa na shauku ya kujua, kwa mfano kama kompyuta, kujua nini mizigo imefanyaje, umefanyaje, unaendaje, unaendaje, hivyo vyote nimejifunza. Kwa hiyo kiwango changu cha mshahara kiliongezeka, na mzee alianza kunipa shilingi milioni 2 za Kitanzania. Kwangu mimi milioni 2 kwa maisha ambayo mimi nilitoka ni hela ya thamani. Nikatosheka na mshahara wangu, nikatosheka na mshahara wangu. Kwa nini nayazungumza haya? Kwenye maisha yangu nimeona kitu kwenye maisha yangu. Emmanuel anasema mzee alizidiwa sana. Huyo mzee alizidiwa sana na aligoma kwenda nje kwa ajili ya matibabu. Alisema nataka abaki hapa hapa nyumbani. Aliniambia kwa nini nimekataa kwenda nje? Kwa sababu naona dakika na saa yoyote naona kama nimefika mwisho. Akamwambia mzee hapana, ungekubali tu. Akasema hapana. Akaniambia Emmanuel, wewe ni mtoto wangu. Nimepambana sana katika maisha yangu, nimepambana kufanya kazi kwa bidii na Mungu akanifungulia milango ya kifedha, nikawabariki wengine sana. Na huo umekuwa ni mtoto wangu. Nimeshaongea mwanasheria wangu, sehemu ya mali yangu nitakupa wewe Emmanuel. Akaniambia na nitakupa sehemu ya mali yangu ambayo itakutosha na iendeleze hii, na watendee wema wengine na wengine katika maisha yako, na wafundishe watu kwamba wema ni kitu cha thamani sana katika maisha, uaminifu ni kitu cha thamani sana katika maisha. Nakumbuka sikio nikamwambia mzee, nikamwambia mbona unazungumza hivyo mzee, mbona mimi naona bado una nafasi ya kuishi? Akasema ni kweli, ni kweli nafasi ya kuishi, pengine naweza nikamaliza siku nyingine, mbona mimi walinitabiria nitakufa miezi 8, akaniambia sitamaliza 5. Angalia nimekaa na miezi, nimekaa mwaka, nimekaa miaka. Unaona, nimekushuhudia wewe katika kazi zako, nimeona upendo wako wa dhati kwangu, umekuwa ukinijali katika ugonjwa, umenibeba kama baba. Nimefeel uwepo wa mtoto kwenye maisha yangu. Yaani nimefeel ni kweli sijabahatika kupata mtoto wa kwangu, lakini Mungu amenipa mtoto. Kwa hiyo umenionyesha upendo. Asante. Nimefurahi. Nimefurahi sana. Basi tulizidi kumwangalia mzee, na wakati ulifika Mungu alimchukua mzee. Nikwambie kitu. Nikisema mnaweza mkasema muda mimi najishaua sana, nimewaumiza wengine, wamefukuzwa kazi nini na nini ili mimi nionekane bora. Vyovyote vile, lakini Alichoniahidi mzee ndicho ambacho mzee kweli alikikamilisha kwangu. Mwanasheria alinithibitishia na kwa maandishi niliyaona, na mimi nilikabidhiwa share ambayo mzee alinipa. Narudia tena, mimi ni kijana, nimezaliwa familia masikini, nimekaa huko, nimeshindwa kuendelea na masomo, nikaanza kujihusisha na mambo ya ujenzi, kufanya vibarua. Nikaoa mke wangu, tukabahatika tukapata mtoto. Nikiwa kwenye hizo harakati ndio mtu alikosea message ya muamala ukaingia kwenye simu yangu. Kumbe muujiza wangu ulikuwa ni siku hiyo moja kwenye maisha yangu. Na kwa mapito ambayo mimi nikwambie nimepitia haya nayokueleza, hata wewe nikwambie, kuna nyakati unaweza ukapishana na muujiza wako, yani ukapishana. Angalia kwa mfano, mimi siku ile ningekula ile 250,000, sijui ningekuwa labda naendelea na maisha yangu, siwezi nikajua mapenzi ya Mungu ingekuwaje. Lakini kumbe kuna kitu kikubwa ambacho Mungu kumbe alikuwa ameniandalia, labda ningepishana nacho. Huyu mtu labda kwenye maisha yake alikuwa anasema ni wapi lini naweza nikakutana na mtu mwaminifu, labda anamuomba Mungu, mbona watu wananiumiza, lini nitakutana na mtu mwema kwenye maisha yangu, ni lini hiyo utakutana na mtu mwema kwenye maisha yangu? Akaja akakutana na mimi ambaye nikamwambia ninakurudishia pesa yako mzee wangu. Lakini nimetumia kiasi kwa sababu nilikuwa nahisi kuna mtu mmoja ananitumia na nikawa na shida, lakini nimepunguza kidogo, itume hiyo hiyo. Kumbe kwa kufanya hivyo, kwa huu wema nilioutenda, aliubeba kwa ukubwa sana huyo baba. Nikwambie, kwenye maisha tunaishi, tujifunze kuwatendea watu wengine wema. Wema ni akiba kubwa sana kwa maisha ambayo tunaishi. Huwezi ukajua huyu ambaye unamtendea wema ni nani, unaona, na atakufaa vipi. Lakini tenda wema kwa kila mtu, bila kuangalia kwa muonekano, bila kuangalia kwa mazingira yote. Usipende kuchukua cha mtu ambacho sio cha kwako. Usiibe, usitamani cha mtu. Mimi nazungumza hivyo kwa sababu nimeona vipimo ambavyo nimepimiwa, yani nimepimiwa kwenye hii kazi. Nilivumilia, nikasema kama Mungu alinipa hiki kidogo nisichostahili, kwa nini ashindwe kunipa na kingine kikubwa? Wakati ambao nalipo huo mshahara 900,000, naambiwa hivi hapa, unajua kuna dili hapa ya milioni 5 hapa. Hivi unajua hii hela milioni 5 hii inakwambia hapana, hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Na napokea shilingi ngapi? 900,000. Wewe unaweza? Unaweza. Lakini kwa sababu ndani yangu niliamini huyu mtu amenitendea wema, kumuumiza, sitakiwi kumwangusha, na mpaka dakika za mwisho Mungu anamchukua. Alifili upendo wangu kwake na kusema hakika wewe ni mwanangu. Na kweli nimekuwa mwanae kwa sababu hata amenibariki kwa kunipa jasho lake aliyopambana kwenye ujana wake, akanipa niendeleze. Maisha yangu yalibadilika tangu hapo. Tangu hapo maisha yangu yalibadilika. Na nimekuwa nikiwaambia vijana, najua mna shauku sana, mnatamani kufika mahali, mnapopata nafasi kwenye maofisi, kwenye makampuni, kwenye mataasisi, ndoto kubwa ni kumiliki vitu vikubwa. Ndoto kubwa ni nafasi ukiamini kwamba hautaipata tena. Kwa hiyo unapiga kadri unavyoweza. Lakini nataka kukwambia uaminifu kazini ni kitu kikubwa sana. Kujituma kwa moyo wa dhati ni kitu kikubwa sana. Mahali unafanya kazi, jitume kwa moyo wa dhati, epuka tamaa, mambo ya rushwa kanayo mbali. Mungu atakujalia, atakupa posheni yako ambayo kwa maisha haya unaishi mazuri ya uaminifu, atakupa posheni yako, utaenjoy na maisha yako yatakuwa mazuri, utajenga, utafanyaje kwa njia njema. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema mimi naendelea vizuri, nina maisha mazuri, sijisifii, lakini kile alichoniachia yule mzee kilikuwa ni sehemu ya mimi kunipa hatua kubwa kwenye maisha yangu. Sasa na nyumba nzuri, sio moja, similiki gari moja, namiliki magari kadhaa. Mungu alinibariki nipata mke mwingine, nikapata watoto wakasoma shule nzuri sana, shule nzuri sana, kwa sababu sosi haya yote ni ule wema nilioutenda. Ndio.
Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo. Ndio basi nikushukuru sana. Nilikwambia simulizi sio ndefu, ni fupi. Nilikwambia simulizi sio ndefu, ni fupi. Haya, kwa hiyo nikushukuru sana na zaidi sana msikilizaji, ni kukaribisha Jumatatu tutakuwa tukianza mkasa mwingine, utakuwa mfupi, lakini unaweza ukaenda wiki mbili hivi, na hizi ni simulizi za kipekee sana.